Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Mwalimu, labda mnakwenda kwenye maandalizi yenu kwa ajili ya mchezo wa AFCON kule Kenya. Vipi maandalizi yenu zaidi?
Kwanza kwa ujumla tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, maandalizi mazuri, tumejiandaa vizuri, vijana wako vizuri. Tumeondoka na kikosi cha wachezaji 18, lakini wachezaji wa Simba baada ya mechi yao ya kucheza na El Merreikh watakuja moja kwa moja Nairobi. Kwa hiyo ina maana ile mechi ya pili ya jaribio kule watakuwepo, lakini pia tutakutana kule na Nkomola na Chilunda, lakini Captain Samatta, Simon Msuva wao watakuja moja kwa moja Equatorial Guinea. Kwa hiyo sasa hivi ninavyozungumza na wewe ni kwamba hata naye pia ameshafika nani Chilunda, ameshafika Nairobi. Kwa hiyo ina maana kwamba tutajoin naye Nairobi. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba maandalizi yamekuwa vizuri na nakwenda vizuri. Inshallah tutaenda kuendelea na maandalizi yetu kwa Kenya kwa kucheza mechi mbili za kirafiki. Baada ya hapo tutaelekea Equatorial Guinea kwenda kushindana. Najua Watanzania wanahitaji nini na sisi tunajua kabisa kwamba tuna dhamana kubwa kiasi gani kwa Watanzania. Kwa hiyo niwaahidi tu kwamba tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Labda kama mlivyokusudia kucheza na Kenya, ni mnafikiri ni kipimo kizuri kwa ajili ya mchezo huo wa Equatorial Guinea? Na kwa nini mlichagua Kenya kucheza nayo?
Mechi ya kimataifa ni ya kimataifa. Kenya wako vizuri na juzi wamecheza mchezo wa kirafiki na South Sudan, na maana timu ambayo iko kwenye mazoezi.
Mambo mambo
Kwa hiyo naamini kitakuwa ni kipimo kizuri kwa kuwa nao pia wako kwenye maandalizi.
mambo pale.
Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mechi hizo zote mbili zitatusaidia sisi kujiandaa vizuri, kukamilisha maandalizi yetu na mwisho yote kuelekea kwenye uwanja wa mapambano. Kwa hiyo naamini kabisa mechi itakuwa ni kipimo kizuri zaidi.
Au labda mliangalia kiufundi Kenya wanafanana na Equatorial Guinea?
Na ndio maana tulikuwa tunacheza mechi za kirafiki. Hatuchezi tu kwa sababu kama ndondo, no. Tunacheza kwa sababu tunaona kuna kitu tutakipata kutoka kwao na wachezaji wetu watapata kitu kutokana na mechi hizo. Kwa hiyo ni mechi ambayo naamini itakuwa ni mechi nzuri na mechi ambayo itakuwa ni kipimo sahihi kabisa kwetu.
Asante sana.
Ubarikiwe.
Nafikiri maandalizi so far yanaenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na mechi za kirafiki tunazoenda kucheza naamini zitatuongezea kitu na kumpa mwalimu picha nzuri ya kuona jinsi gani tunavyoweza kwenda kucheza katika mechi zetu za mashindano zinazokuja mbele.
Equatorial Guinea ambao ni wapinzani wenu, unawajua?
Najua kidogo ni timu nzuri, sio timu mbaya, na mechi wanacheza nyumbani kwao, lakini na sisi pia tunatakiwa tupate kitu kutoka katika hiyo mechi. Kwa hiyo sisi tuna cha kupata kutoka kwao, nafikiri na wao wanatafuta kitu kwetu, lakini inabidi tukapambane tupate tunachokitaka.
Aina ya kikosi ambacho iko nacho kama kapteni, unaonaje?
Nafikiri mwalimu ndo anajua hili kuhusu kikosi, anajua wachezaji anahitaji kuwatumia na aina gani ya mchezo ataweka. Sisi kama wachezaji kazi yetu kufuata maelekezo na kujitahidi kupata matokeo.
Asante sana Emily.
Mama yake, mambo. Unajua mimi? Basi nilifanya kitu kwa mtu mwingine. Yule wa Mginja ni nani? Yule wa hivi. Anataka basketi? Ah, shebe. Wewe mna maka peni hapa. Brother, ya maka peni. Leo hapa Nairobi. Wewe
Masiteng, Masiteng.
Ah, tofauti.
Tusijuane. Sasa nisikose. Nani mwambie basi kazi. Eh? Nanili? Nitaongea na nani? Au nani anaongea?
Kocha akazungumza hapo uwanjani kule leo.
Leo.
Asubuhi.
Basi sawa, haina shida.
Hapa ni
Imidi nimemwona.
Eh.
Imidi. O, kama nifanyie mpango basi. Eh. O, kama mmoja basi. Niambie kocha. Ah. Waalaikum salaam. Mimi naona nisogee hapa nipate picha nzuri.
Mwanga ulikuwa mkali.
Eh? Mwanga.
Naondoka naye.
Imidi naye kumbe yupo. Mambo. Niambie kocha. Ah. Waalaikum salaam. Mimi naona nisogee hapa nipate picha nzuri.
Mwanga ulikuwa mkali.
Eh? Mwanga.
Naondoka naye.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.